Jukumu la wanahabari ni kuwafahamisha Wakenya kwa kupeperusha taarifa ibuka kwa wasikilizaji na watazamaji kote nchini bila kudhulumiwa na yeyote kulingana na katiba ya mwaka 2010. Lakini matukio kadha ya kuwakandamiza wanahabari yameshuhudiwa nchini, hasa wakati wakipeperusha maandamano yanayofanyika nchini. Leo hii mwanahabari mkongwe Macharia Gaitho akidhulumiwa na maafisa wa polisi hata baada ya kusaka hifadhi katika kituo cha polisi cha Karen.
I was assaulted. They were demanding to know why I was resisting arrest. And I told them I was not resisting arrest, I was resisting criminals. I don't know who you are. You have not identified yourselves. And up to now, as far as I am concerned, you are criminals.
Rais wa chama cha wahariri nchini akisema kuwa serikali kuu imeziba masikio yao hasa wakati ambapo wanahabari wanaendelea kudhulumiwa na maafisa wa polisi nchini.
Kazi ambayo tunaifanya inatambuliwa chini ya kipengee ambacho kinazungumza kuhusu haki za kibinadamu. Mbona media ikawa ndio peke yake imetambuliwa kwenye Bill of Rights? Ni kwa sababu taifa linatutegemea sisi kupata habari, kufahamishwa, na tuna haki ya access to information. Lakini wakati ambapo tunataka kuwafahamisha wananchi, tunakuwa kwamba sisi sasa ndio walengwa, tumekuwa adui.
Matamshi yake yakilenga kisa cha hapo jana ambapo mwanahabari wa runinga ya K24 katika kaunti ya Nakuru, Catherine Wanjeri, alipigwa risasi, sasa akiendelea kupigania maisha yake hospitalini.
Kumekuwa na msururu wa wanahabari kulengwa. Jana tumetoka tu kuzungumza kuhusu mwanahabari aliyepigwa risasi. Wanahabari wetu wamelengwa na vitoza machozi. Wanahabari wetu sasa wamekuwa wao ndio wale wanaitwa criminals, lugha ambayo inatumika katika nyanja za kisiasa. We are not criminals. Kazi yetu ni kufahamisha mwananchi kile ambacho kinafanyika. Kazi yetu, makosa yetu ni kubeba microphone na kamera, kumfahamisha mwananchi kuhusu kile ambacho kinafanyika.
Kufuatia kisa hicho, wanahabari katika kaunti ya Nakuru wameandaa maandamano ya amani kupinga ukatili unaelekezwa kwao na asasi za usalama.
Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha kuona kuwa mwanahabari mwenza ameweza kupigwa risasi tukiwa papo hapo. Kwa hivyo tunapenda ama tungependa kukemea hatua hii na tunataka maafisa wa usalama kuchukua hatua.
Kando na hayo, wanahabari wengine wamezuiwa kuingia bungeni kwa kile walidokezea ni kupeperusha maandamano, hali ambayo imeikera serikali. Chama cha wanahabari nchini kikitoa notisi ya siku 7 kwa serikali kuomba msamaha kwa matukio hayo. Kinyume cha hayo, basi watalazimika kushinikiza kupitia maandamano.
If it means going to the streets, that's what we are going to do. And that's why we agreed that as media fraternity, next week Wednesday, we are issuing a 7-day notice starting today. Next week Wednesday, we are calling for a nationwide protest, demonstrations. We call out to all journalists all over the country, wajitokeze, because this has to come to an end.
Baada ya matukio haya kufanyika, shirika la IPOA limebaini kuwa linaeneza uchunguzi katika kisa cha Catherine Wanjeri na pia Macharia Gaitho. Lakini swali ni je, dhulma dhidi ya wanahabari walio na uhuru kikatiba nchini zitaendelea hadi lini? Fredrick Wambua, Undugu TV.